Wetu wa parokia yetu ya St. Teresa Malava, Father Vincent Sanga, Speaker wetu wa National Assembly ambaye ni mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, kiongozi walio wengi katika bunge letu la kitaifa, rafiki yangu Kimani Ichung'wah, rafiki yangu Faruk, viongozi wengine wote ambao wamefika siku ya leo, wanafunzi wetu na Wakristo wa parokia hii. Mungu ni mwema na kila wakati. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala, good family and good church. Sifa za Mama Bikira Maria, CWA, Strong in Faith. Kwaya tumsifu Yesu Kristu kwa kuimba na kusali. Asante. Kwanza kabisa mimi nachukua fursa hii kukaribisha wageni wote hapa katika kaunti yetu ya Kakamega na haswa hapa Malava. Leo ni siku ambayo tumekusanyika hapa kwa hafla ya kusaidia miradi ambazo Mheshimiwa Malulu Injendi alianzisha kama mbunge wa hapa, na mimi pia ningependa kujiunga na viongozi ambao wameongea hapo awali kusema ya kwamba sisi kama serikali ya ugatuzi tutaendelea kushirikiana na serikali kuu ikiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa shughuli ya maendeleo na pia kushirikiana kwa mambo ya siasa. Jambo la pili, vile mnajua mimi ndiyo mwenyekiti wa chama cha ODM hapa Kakamega, na kinara wetu ambaye ni waziri mkuu hayati Raila Amolo Odinga alituacha tukiwa kwa serikali, na tulikubaliana na yeye ya kwamba hapa Malava, kwa sababu sisi tuko kwa broad based, hatutasimamisha candidate wa ODM. Tuko nyuma ya candidate wa broad based ambaye ni Mheshimiwa David Ndakwa. So mimi ningependa kuomba watu wangu wa Malava ya kwamba ikifika tarehe 27 mwezi ujao, sisi wote tuamuke mapema ili tupitishe Mheshimiwa David Ndakwa kama mbunge wa Malava. Kula orio tatembea na Mheshimiwa Ndakwa kujenga hospitali, kujenga barabara, kujenga mambo yote ambayo mheshimiwa alikuwa ameanzisha. Wacha nione wale ambao watasimama na Mheshimiwa Ndakwa. Asante. Jambo lingine, mimi pia nashukuru sana rais wetu William Samoei Ruto kwa sababu yeye ni rais wa kusema na kutenda. Tuko na miradi nyingi sana ambayo Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa ameanzisha hapa, na ukiangalia historia ya wanamalava wote tumekuwa kwa serikali. So kwa sababu ya hiyo historia, nataka tarehe 27 tuendeleze hiyo historia ya kuhakikisha mbunge ambaye tunachagua ni mbunge ambaye ako kwa serikali, na huyo ni Mheshimiwa David Ndakwa. Na mimi pia nataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba sisi kama wanakakamega wote, sisi tuko kwa broad based government, na mwaka wa 2027 kura zote za urais tutampatia William Samoei Ruto. Na mimi najua baada ya 2027 tuko na kijana yetu hapa Mheshimiwa Weta. Mwaka wa 2032 baada ya kipindi cha William Samoei Ruto, tunataka urais uje hapa Western. Na sisi babolambo siyaewele bene yota isuru ya shine ilano isuru yefu ni Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. So mimi ningependa kuomba watu wetu wa mkoa wa Magharibi, Ya kwamba sisi wote tusaidie rais wetu kwa kipindi cha pili in 2027 na ikifika 2032, kwa sababu Western tuko na numbers. Tukisaidiwa na ndugu zetu wa Rift Valley, Mheshimiwa Faruku ako hapa, tukisaidiwa na ndugu wetu wa Mount Kenya, tukisaidiwa na vijana wetu na ndugu zetu wa Nyanza, mwaka wa 2032 uongozi wa urais lazima uje Western, na ndugu yetu mkubwa ambaye tunaweka mbele ni spika wetu wa serikali National Assembly, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Mwisho kabisa, najua hivi sasa tuko kwa campaign za kuchagua mbunge wetu. Ningependa tuendeze kampeni hizo kwa njia ya amani, kwa sababu Mheshimiwa Malulu yeye alikuwa mbunge ambaye anapenda amani. So mimi ningependa kuomba vijana wetu, watu wetu wa Malava, tupige kampeni za amani ili tuchague mbunge ambaye ataunganisha wana Malava wote, ambaye ni Mheshimiwa Ndakwa, na mimi najua tutashirikiana na yeye kuhakikisha miradi zote za Mheshimiwa Malulu ambazo alianzisha zimekamilika. Mwisho kabisa, najua watoto wetu wanaanza mtihani hapo kesho, watoto wa KPSEA ambao ni grade 6 na pia grade 9. Tunawatakia kila laheri kwa mtihani wenyu, na sisi kama viongozi tunawatia moyo. Tunajua ya kwamba Kakamega is always leading in national examinations. So mimi kama baba yenyu nawatakia kila laheri. Nashukuru sana kwaya yetu. Nashukuru sana Baba Paroko. Najua waheshimiwa wamezawadi wasichana wetu, waheshimiwa pia wamezawadi watoto wetu wa grade 6 na grade 9. Mimi naye nitashikilia upande wa kanisa. Kwaya, tumsifu Yesu Kristu. Kwa kuimba na kusali, wacha nitoe shilingi 20,000 kwa kwaya yetu. Hii ni kwaya ya nguvu sana. Kiongozi wa kwaya kwa haraka, kabla ya kukaribisha spika wetu. Kwaya wapigiwe makofi. Nashukuru pia Baba Paroko na Bishop wetu Interfaith Chair, Bishop Taliti, na pia imamu wetu. Viongozi wa kanisa pia wapewe shilingi 20,000 kwa sababu wamefanya kazi nzuri. Najua baada ya hiyo mimi so kiongozi Father Sanga on behalf ya Interfaith ama chairman wa Interfaith, unajua chairman akiwa hapa, Bishop Taliti yeye ndio kiongozi wa makanisa, na mimi pia nashukuru sana mwelekeo wa kanisa kwa upande wa uchaguzi ambao tumesema ya kwamba sisi wote tuko nyuma ya Mheshimiwa Ndakwa. Wapigiwe makofi kanisa. Asante. Kwa hivyo mimi nachukua fursa hii kwa heshima, ningependa sisi wote tusimame ili tumkaribishe mgeni wetu wa heshima, Spika.